Na miaka labda 2 mpaka mingapi pale, kile alichokuwa anakifanya alitengenezewa mazingira ya kuamini kwamba yeye hawezi kufanya hicho kitu.
Mhm.
Kwa mfano ukitaka kushika kitu fulani, naambiwa we toka hapo, acha, utaharibu, sijui nini. Kwa hiyo unajikuta kijana amekuwa akiwa na miaka 2 mpaka miaka 6 pale, neno la kwamba acha, utaharibu ameambiwa mara nyingi kuliko maneno ya kwamba unaweza, jaribu tena. Kwa hiyo sasa mtu kama huyu ametengenezewa msingi wa kwamba hawezi, utaharibu kwa kipindi labda cha miaka, anakuwa na miaka 2 mpaka anakuja anafikisha miaka labda 13, 14, maana yake ni ameambiwa tu kwamba acha, uwezi, utaharibu, sio vitu vyako, sijui nini, subiria mtu fulani aje afanye.
Okay. Mm. Mm.
Sasa amekuja kufikisha age fulani, usitegemee kwamba atakuwa ni mtu ambaye anajiamini kwamba anaweza akafanya vitu. Maana yake shida imeanzia huko ambako ametengenezewa huo msingi wa kwamba hawezi. Na ndio maana hata likitokea tatizo ama ikitokea changamoto, anaona kama nikienda pale mbona nitaharibika, sitaweza kufanya vitu kama hivi.
Mm.
Maana yake shida imetengenezewa kuanzia huku chini.
Sawa. Sasa tukiwa tunasonga mbele na hiki kipindi cha Tuongee Asubuhi kutoka hapa Star TV mtazamaji, na mjadala wetu umejikita katika kuangalia umuhimu wa vijana kuwa na mtazamo chanya katika maisha, umuhimu wa vijana kuwa na mtazamo chanya katika maisha, na mgeni wangu ni Madoshi James Madoshi. Madoshi, ukiangalia jamii hivi yenyewe ina mchango gani katika kusababisha vijana wengi wasio na mtazamo chanya kwenye jamii au kwenye maisha yao ya kila siku?
Jamii mchango wake upo, kwa sababu nikirejea pale pale vijana wanapokuwa hasa wanakulia kwenye mazingira ambayo ni jamii ile ile, hatuwezi tukaikwepa.
Mm.
Ni jamii ile ile ambayo vijana wanakulia kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo kijana kuwa na mtazamo hasi inaweza ikujengwa kwenye jamii ambayo kijana anakulia.
Mm.
Ile kupewa nafasi, kuaminika. Sasa kama jamii yenyewe haitambui nafasi walizonazo vijana, kwenye jamii ile ile kuna wazee ambao wanaishi kwenye jamii, wanakuwa ni watu wa kwanza kurusha mishale kwa vijana kwamba vijana wa siku hizi sijui ni nini.
Mm. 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 Mm.
Usitegemee kwamba huyo kijana atakuja ajikubali.
Okay, ndio.
Sasa kama jamii yenyewe inashindwa kuwa na mtazamo chanya kwa vijana, kuwakubali na kusema kwamba hawa vijana ambao tuko nao ndio vijana wetu hawa, hatuna vijana wengine, na wakaepuka yale maneno kwamba vijana wa siku hizi, yani tukawa na watu ambao wanawapa nafasi vijana, wanaepuka zile zama za kuwarushia vidole tena kujiona kwamba kizazi chao kilichopita ni bora kuliko kizazi hiki ambacho kinakuja sasa hivi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tukiondoa hiyo dhana, jamii inaweza ikasaidia vijana kuwa na mtazamo chanya.
Sawa, lakini katika eneo jingine ambalo naliona watu wengi sasa wanakuambia kwamba tunatengeneza kizazi cha ndio ndio, kizazi cha kila kitu, yani kusema sawa tu. Kuna mtu kuna wakati mwingine zinasikika kauli kama hizo kwamba kizazi hiki ambacho tunakitengeneza ni kizazi cha ndio ndio au ni kizazi cha pinga tu kila kitu. Sasa tunaweza tukaondokanaje na hali kama hiyo katika jamii?
Sasa sawa, kizazi kama hiki cha ndio ndio au cha kupinga, mimi nafikiri kwamba shida inaweza ikawa ni kwa wazazi.
Ehe.
Wazazi wanatengeneza watoto ambao hawajui kukabiliana na maumivu.
Mhm.
Nakuta mtoto akiwa anaenda kushika kitu cha hatari, anaambiwa acha, anaenda kushika labda moto pale, amwacha akaushike ule moto ili ukimuunguza ajue kwamba nikiushika nitaungua, sio kuacha, sio kuambiwa tu acha ya mdomo.
Ndio. Ndio.
Sasa mtoto kama huyu, kama ukianza kumkatisha tamaa mapema anachokifanya, yani hata kuwa na kitu ambacho anaamini nikifanya hivi naweza ikanisaidia. Na kuna kingine, kipengele kingine ambacho angalia watoto ambao walikuwa wanakuwa miaka ile, aina ya michezo waliokuwa wanaicheza kwenye jamii, ukaangalia na watoto wanaokuwa sasa hivi, utagundua ni maisha ambayo ni tofauti kabisa.
Ndio.
Kipindi kile kwamba watoto tunakutanika pale, labda tunacheza ukuti ukuti, mwenzetu kagongwa na nini na gari.
Ndio. Ndio.
Tunajua kwamba kumbe mtoto amegongwa na mtu amegongwa na gari, hiyo ni changamoto, ni tatizo, tufanye nini?
Ndio. Ndio.
Pale pale kwenye hiyo michezo majibu yanajijibu pale, tumpeleke hospitali sijui.
Eh, eh.
Maana yake ile michezo ambayo watoto wa kipindi kile wanacheza, mazingira ambayo watoto wanakuwa ni tofauti na kwanza wenyewe kule kule vibuti vilikuwa ni vya kufikia tu.
Mm. Mm. Mm.
Mtu amekosea kule kule anaadhibiwa.
Mm.
Sasa mtoto kama huyu akiwa anakuwa anajua kabisa, yani ubongo wake umekuwa ni ubongo ambao unajua kukabiliana na matatizo tangia akiwa ni mtoto mdogo. Anajua kwamba akiambiwa acha ni kuacha kweli.
Ndio.
Anajua akiambiwa nitakuchapa ni nitakuchapa kweli. Sasa maana yake yeye anajua kuyatengeneza, yani yeye maumivu ameshatengenezewa tangia akiwa mtoto na anaweza kuyakabili.
Mm.
Nitaumia ndio, sio kwamba katafurahia tu, kana maumivu ya kwamba nimezuiliwa kufanya kitu fulani, lakini kwa sababu kameambiwa, maana yake anaweza kakayahendo yale maumivu, na hata anapofika huku akiambiwa kwamba acha, kwa ni mtazamo ambao anaweza akaubadilisha.
Katika maisha kwa mfano ukipewa nafasi ya kumweleza kwamba huu ni mfano nani mtazamo chanya katika maisha 1 2 3, ni mitazamo ipi ambayo tunahitaji chanya katika maisha kwa vijana?
Sawa, labda nianze kwa kutoa mfano.
Utoe, utoe.
Sawa. Sasa mfano nitautoa kwa namna hii.
Utoe.
Kulikuwa na mkulima mmoja ambaye yeye alienda kuzunguka porini na alikuwa anajihusisha na masuala ya ufugaji wa kuku.
Ndio. Aha. Ndio.
Sasa hii ni story ambayo inaweza ikamrejesha mtu kwenye mfano kama akielewa vizuri.
Mm. Sawa.
Sasa huyu mtu alienda kuzunguka porini, na alipofika porini yeye aliokota yai kubwa pembeni ya mwamba, akarudi nalo nyumbani.
Mm. Ndio.
Aliporudi nyumbani kaona ni vyema alichanganya lile yai na mayai ya kuku ili aone kitakachotoka pale ni kiumbe gani.
Na mayai ya kuku, ehe.
Alipofika nyumbani amechanganya lile yai pale na mayai mengine, muda umefika, lile yai likatolewa. Lakini kilichotoka mle hakikuwa ni kuku, alikuwa ni tai, mfalme wa anga. Lakini kwa sababu tai alilelewa na kuku, alianza kuishi kama kuku, alianza kuongea kama kuku, na hata akajifunza kutafuta minyoo kama kuku, na akajifunza kuruka kama kuku. Maana yake tai akawa anaishi maisha ya kuku kwa sababu amelelewa bandani.
Mm.
Sasa wakati fulani tai akawa anajihisi ya kwamba yeye mbona sio sehemu ya hawa kuku, yeye ni kama ndege wa aina tofauti. Akawa anajifunza kuruka. Alipokuwa anajifunza kuruka, kuku akawa anamwambia kwamba wewe huwezi kuruka, wewe ni sisi tu, yani wewe ni sehemu ya maisha yetu.
Mm. Mm.
Unachokifanya ni kama unajisumbua, unapoteza nguvu zako bure.
Mm.
Tai hakukatishwa tamaa na yale maneno ya kuku, kawa anaendelea kufanya mazoezi ya kuruka hivyo hivyo, anasimama juu ya mti anajirusha. Mwisho wa siku akajikuta ameruka zaidi ya pale alivyokuwa anaruka, na akaruka akaenda juu sana, akawaona tai wengine kule juu, ndo akagundua kwamba aha, kumbe jamii yangu ya kina tai ipo huku juu.
Mhm. Mm.
Maana yake nini? Maana yake kama kuku angeasikiliza maneno yake na kukata tamaa, angeendelea kuamini kwamba yeye ni wa pale pale, yeye sio zaidi, yani yeye ni sehemu ya kuku, maisha yake ni kwa ajili ya kutafuta minyoo.
Tai angeasikiliza maneno ya Mm.
Lakini kumbe yeye ni zaidi ya kuku, ni vile ambavyo amelelewa kwenye maisha ya kuku.
Okay.
Kwa hiyo maana yake nini? Ukikubali kuishi kama kuku, utakuwa kama kuku, utaendelea kuishi kama kuku vile vile, utaruka kama kuku na chakula chako kitakuwa ni minyoo tu ardhini.
Ndio. Ndio.
Lakini ukikubali kutafuta wito wako ama ile sauti yako ya ndani, wewe ni nani, utaishi maisha zaidi ya kuku, zaidi ya hayo unayoyaishi sasa hivi.
Mm.
Inawezekana jamii ambayo tuko nayo imetutengenezea mazingira kwamba kuamini sisi ni wa namna hiyo, wewe huwezi kufanya chochote.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo ukikubali kuishi maisha kama ambayo jamii inakwambia, usitegemee kama utaishi zaidi ya hapo.
Ndio.
Ila ukikubali kutafuta wito wako inaweza ikakusaidia. Sasa kwa mfano huu, mtazamo chanya tunaweza tukaupata wapi?
Ndio.
Mtazamo chanya tunaupata kwa tai. Pamoja na kwamba jamii inamwambia kwamba yeye hawezi, yeye maisha yake ni kwa ajili ya kutafuta minyoo, maisha yake sio ya kuruka juu. Sasa tai aliona zaidi ya pale ambavyo kuku alivyokuwa anamwambia. Kwa hiyo huo ndio mtazamo chanya ambao tunatoka tunauzungumzia. Pamoja na kwamba watu wanakuambia hauwezi, lakini wewe unaona nini kwa maneno ya watu kwamba hauwezi?
Okay. Sawa. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tukiwa tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE Asubuhi, na nipo na Madoshi James Madoshi, ni mwanachuo wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, na hapa kujadili umuhimu wa vijana kuwa na mtazamo chanya katika maisha. Ukiangalia mifumo ya elimu, wewe umesoma kuanzia primary, umekwenda sekondari na sasa upo chuo kikuu. Mifumo ya elimu unaionaje hapa nchini Tanzania? Inawajenga kuanzia chini mpaka juu, inawajenga vijana kwenye kuwa na mtazamo chanya au hasi katika maisha?
Mifumo ya elimu ninaweza nisizungumzie sana kwa sababu hata hao ambao tunasema kwamba wana mitazamo hasi nao inawezekana walipita kule kule.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini kwa nini wao wamekuwa na mtazamo hasi, wao wengine wamekuwa na mtazamo chanya? Pamoja na kwamba mfumo wa elimu ninaweza nisiusemee unawajenga vijana katika engo ipi, lakini issue ni kwamba Ninaweza nikasema kijana mwenyewe kwamba amechagua kujijenga kwenye engo ipi.
Ndio.
Sasa inawezekana huko ambako tunakusema kwamba ni mifumo ya elimu, ni jamii ile ile ambayo kijana anakutana nayo.
Ndio.
Wanaoweza kumwambia kwamba anaweza ni wachache kuliko wanaomwambia hauwezi.
Ndio.
Kama wapo watu kama hao, maana yake bado wanamjenga kijana katika namna ambayo anaweza asijiamini kwa anachokifanya kinaweza ikawa ni kizuri. Yaani kwa ufupi wanamjenga kijana kuwa na mtazamo hasi. Kwa hiyo kama wapo ambao wanamwambia kwamba unaweza ukafanya zaidi ya hapo, maana yake wanamfanya kijana, wanamchangia kuwa ni mtu mwenye mtazamo hasi. Kwa hiyo nisisemee sana mifumo ya elimu, kwa sababu pamoja na mifumo ya elimu kuwepo, lakini wanaotekeleza, wanaofanya kazi pale kwa ajili ya mifumo ya elimu ni walimu ambao wanapatikana kwenye jamii na ni wanafunzi ambao wanakutana kutoka kwenye jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo issue inaweza isiwe mfumo wa elimu, issue ikawa ni wale wanaokutana kwenye ule mfumo wa elimu kwa ajili ya kujumuika pamoja, wanafunzi wenyewe na walimu wenyewe. Sasa ile jamii kama itakuwa haina mazungumzo mazuri, ina shida ya mtazamo, maana yake mtazamo utaanzia pale pale kwenye ile jamii ambayo imekutana pale.
Sawa, kwa kweli maoni ni mengi Madoshi, lakini sasa muda wangu mimi na wewe umeisha. Umewasikia walivyopiga simu, walichokiongelea.
Wasikia vizuri kabisa.
Karibu.
Ninachoweza kukisema kwamba nyani akimhukumu samaki kwa kuwa yeye hawezi kuogelea, akamhukumu samaki kumuona kwenye maji anavyorukaruka, akazani kwamba anakufa huyo, labda ndo maisha yake yanaelekea ukingoni, na akatamani kumuokoa kwa kumuona samaki anavyorukaruka kwenye maji.
Mm. Mm.
Akithubutu kumtoa samaki kwenye maji, kwa sababu yeye akijiangalia anajiona hawezi kuogelea, na akamuona samaki kuwa na yeye hawezi kuogelea, akamtoa akiwa na mtazamo chanya wa kumuokoa.
Ndio.
Nyani anaweza akajikuta kile alichokifanya ni makosa na akayaua kabisa maisha ya samaki.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakisema kwamba ni vizuri ndege autambue mtazamo wake na asiwe na mtazamo wa kumwonea wivu samaki namna anavyoogelea.
Mm. Ndio.
Ndege akithubutu kumwonea wivu samaki namna anavyoogelea, inaweza ikawa ni mtazamo hasi, kwa sababu yeye hakuumbwa kwa ajili ya kuogelea.
Mm.
Na samaki akimwonea wivu ndege namna anavyopaa, akatamani atoke kwenye maji aende akapae, inaweza ikawa ni jambo ambalo litayaua kabisa maisha yake, kwa sababu amekuwa na mtazamo mwingine kabisa na ni kinyume na jinsi alivyoumbwa kwa ajili ya kusurvive.
Asante Madoshi, lakini labda kabla tujahitimisha nikuulize swali moja. Vijana wengi kwamba kwa mtazamo wangu mimi, moja kati ya mitazamo hasi ni ile kwamba mtu hawezi kujiajiri. Mtazamo mwingine hasi ni kwamba yaani ile mikopo, kwamba kwa mfano ukimuuliza kijana labda ni mtaji, sio mikopo, mtaji. Ukimuuliza kijana yote nikupe mtaji wa shilingi ngapi ufanye jambo fulani kimaisha, atakutajia kuanzia milioni 10, milioni 20, milioni 15. Lakini kumkuta kijana kwa mfano mhitimu wa shahada labda au stashahada, kumwambia bwana, mimi nitakupa labda laki hizi tatu au hata elfu, kwa sababu kuna kina mama wengine ukimpa laki hii, niamini, anaizalisha na maisha yanaenda vizuri na anasomesha watoto, anajua yeye anachokifanya, lakini inaenda vizuri.
Kabisa.
Lakini mhitimu ukimwambia nikupatie mkopo, atakwambia milioni 10, milioni 20, milioni ngapi, kwa sababu anakuwa ameshakuwa na mambo mengine kwake tu kichwani. Hivi unafikiri jinsi ya kuondoa tatizo hili ni, ndio maana nilikuwa nakuuliza kwamba mifumo pengine labda ya elimu, labda hawajajengewa kujitegemea au kujisimamia, haiwezekana labda matatizo pia yapo huko.
Sasa Blaza Beni, hili naweza nikalijibu kwa kipengele hiki cha kwamba samaki akimwonea wivu ndege anavyopaa, inaweza ikaiangamiza kabisa maisha yake.
Mm. Eh. Eh.
Nijibu kwamba vijana wengi, kwa mfano ukimuuliza kama unavyosema anataka milioni 10, na unakuta hata milioni 10 hajawahi kuishika.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ndio inaitwa samaki kumwonea wivu ndege anavyopaa angani.
Mm.
Kwa hiyo ni muhimu kwanza uitambue kwamba labda kwa kiwango hiki ambacho nipo sasa hivi inatakiwa ni survive kwa namna hii.
Ndio. Okay.
Ukianza kuwa na mipango ya kuonea wivu wengine, inaweza ikakuangamiza kwa sababu sio level yako kwa wakati huo.
Sawa, tushauri sasa, tuwashauri vijana wengine kwa dakika moja.
Sawa, ni kwamba kila kijana afahamu ni wapi ambapo anatakiwa awe.
Sawa, ushauri wa kwanza huo.
Ukishafahamu kwamba mazingira na kwa kiwango gani ambacho sasa hivi unatakiwa uishi, inaweza kukusaidia ukaepuka kuonea wivu, kutamani maisha ambayo watu wanayaishi mitandaoni.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ukiwa na hiyo kitu, maana yake wewe mtazamo wako unaweza ukawa ni mzuri, kwa sababu hujilinganishi na watu wengine, unafanya ili ujikwamue wewe, sio unafanya kwa ajili ya watu wengine.
Okay. Sawa.
Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa maoni yako, kwa mawazo yako, tunaheshimu na yatawasaidia vijana wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki cha Tuongee Asubuhi.
Asante sana.
Mtazamaji, leo kwenye mjadala mkuu tumejadili umuhimu wa vijana kuwa na mtazamo chanya katika maisha, vijana mtazamo chanya katika maisha. Mgeni wangu Bwana Madoshi James Madoshi, msomi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti, amekueleza kwa kina. Asante sana kwa kueleza.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa maoni yako, lakini pia kutazama kwa siku ya leo. Kesho pia ni siku, tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke salama. Asante sana mdogo wangu Madoshi, wakati mwingine pia karibu katika kipindi.
Asante sana.
Basi mtazamaji, jina langu ni Bernard James BJ. Unaweza kunifuata pia kwenye mitandao ya kijamii TikTok, andika Benito. Enda kwenye TikTok pale, napenda sana challenge za pale na nini, andika Benito. Lakini vile vile kwenye Instagram andika Bernardino James 1, kwenye Facebook andika Bernard James, na nitayasoma maoni yako ambayo utakuwa unaniandikia pia upande ule. Hakuna la ziada, tukutane kesho katika TUONGEE Asubuhi. Asante na asubuhi njema.